Asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hebu pepea mikono ya shangwe.
Lift up your hands in joy.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo, bila kukawia
Without wasting time,
ni kuombe ufungue Biblia yako.
I'd like for you to open your Bible.
Tutasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
We'll read 1 Corinthians
Tutasoma sura ile ya pili
chapter 2,
mstari wa 14.
verse 14.
Sijui msomaji wetu kama yupo tayari atusomee hapo.
Our reader, please read.
Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
14.
Tunaisoma kwa jina la Yesu. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Amen.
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 Maandiko yanasema mwanadamu wa tabia ya asili
Scriptures say, but the natural man
hayapokei mafundisho ya Bwana,
does not receive the things of the Spirit,
maana inatambulikana kwa njia ya Roho.
for they are discerned spiritually.
Asubuhi ya leo tutakuwa nazungumzia kuhusu neno tabia.
This morning, we'll speak about character.
Tabia ni nini?
What is character?
Tabia maana yake matendo tunayoyatenda.
Character is the things that we do.
Kimsingi tabia inamaanisha mambo ambayo mwanadamu au mnyama anayoyafanya kila siku.
Character is demonstrated by the things that men do every day.
Na tabia sio kitu ambacho unaweza kufichika,
And character is not something that can be hidden.
maana tabia inajirudia rudia.
For character is repetitive.
Sio kitu ambacho kinafanyika mara moja na kinapitika.
It's not just something that is done once and finishes.
Ndiyo maana inakuwa vigumu kufichika tabia.
That's why it's difficult to hide your character.
Kwenye mazungumzo yetu ya siku ya leo kuhusu tabia,
In our discussion today concerning character,
tutajifunza zaidi
we'll learn deeply
kuhusu neno linasema haiba, yaani personality kwa lugha za wenzetu.
about the word that says personality.
Hiyo ndiyo tutakwenda kujifunza zaidi.
That is why we'll learn,
Na lengo la kujifunza haiba
and the purpose of learning about personalities
ni kwamba wewe na mimi tujiangalie haiba ambayo tumejipata ndani na tabia zake, ili tupate kugeuza zile tabia na matendo yaliyo mabovu, na hivyo tupate kuzishikilia zile tabia ambazo zinatupa nguvu au faida.
is so that you and I can check our character and be able to fix it in a way that is good.
Mambo makubwa ambayo tutajifunza katika somo hili ni pamoja na maarifa na aina nne za haiba.
The great things I will speak about is the four ways of personalities and knowledge.
Na nikianzia na maarifa,
If I begin with knowledge,
tutakwenda kujiuliza maarifa ni nini?
we may ask ourselves, what does this mean?
Maarifa ni ujuzi ambao unasaidia mwanadamu kutatua shida mbalimbali au changamoto za maisha.
It is an understanding that helps us fix certain issues in life.
Maarifa si kitu tu ambacho tunajifunza shuleni, lakini pia maarifa tunazaliwa nayo, kuna yale ya kuzaliwa nayo.
Knowledge is not just what we learn in school, but there is a certain knowledge we're born with.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nichukue mfano hapa.
Let me take this example.
Mtoto anapozaliwa
When a child is born
anakuwa kama na miezi 3,
and they reach 3 months per se,
tunaanza kumpima chini.
we begin to
Tunamtia chini, lengo ni kwamba aanze kutambaa alafu atembee.
We begin to set them down so they can learn to crawl and walk.
Wakati huu
At that time,
kama mtoto ameisha zoea, kwa maana tunaanza kwanza, unakaa wewe alafu unamtia katikati ya miguu kwa sababu asianguke huku na huku.
you start at each steps, maybe laying them down, sitting them up so they don't fall.
Na akisha zoea kukaa chini,
And as they get used to sitting down,
kuna mara tunamtilia kitu mbele
there are times you'll put something before them, in front of them,
ili kwamba aweze kukisogelea na kukichukua kile kitu.
that they can chase that thing.
Ninazungumzia kuhusu maarifa na nimesema kwamba maarifa si tu kitu ambacho tunajifunza shuleni, lakini kuna maarifa pia ambayo mtu anazaliwa nayo.
I'm speaking about knowledge is not just something you learn in school, but something that you're born with.
Na hapa tunazungumzia mtoto mchanga kabisa.
And we've spoken about a very young child.
Tuseme kama ni baluni ina rangi ya blue au ya vero umetia mbele,
For example, if you put a blue or red balloon before a child,
tutaona mtoto anaanza kujikokota ama anajisogeza ili afikie na akamate ile.
you will see the kid pulling themselves so they can try to touch the balloon.
Au mwingine anaweza akalala na akanyoosha mkono akafika kule.
Or someone else will lay on the ground and try to reach it with their hand.
Inayomfanya asogee au kulala ni maarifa.
What causes them to do that is knowledge.
Kwa hiyo maarifa ni ujuzi unaosaidia mwanadamu kutatua shida mbalimbali au changamoto za maisha.
Therefore, knowledge is information that helps men decipher certain issues.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Hosea.
We'll read the word of God in the book of Hosea.
Tutasoma Hosea sura 4 mstari ule wa 6.
Hosea chapter 4, verse 5.
Tusome Hosea
Hosea sura 4 mstari wa 6.
sura 4 mstari wa 6 kwa jina la Yesu Kristo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Tunazungumzia kuhusu tabia na tunasema mambo makubwa tutakwenda kuzungumzia ni pamoja na maarifa na aina 4 za haiba, yani personality.
We speak about character, and we said we'll speak about the certain kinds of personalities and knowledge.
Na tunasema kwamba maarifa ni kitu ambacho mtu anazaliwa nayo na mengine tunayapata kwa kupitia masomo au elimu za masomo, mengine tunajifunza kupitia matendo ambayo yanayotendeka katika maisha yetu ya kila siku.
And we said knowledge is something that we learn from birth, and it's also something we get from education and experience.
Na tukisema hayo, nitaomba ufungue Biblia yako katika Mezali sura yake ya 12 mstari wa kwanza.
I'd like for you to open your Bible in Proverbs 12, verse 1.
Sijui kama umefika hapo, Mezali 12 mstari wa kwanza.
Proverbs 12, verse 1.
Tusome Mezali 12:1 kwa jina la Yesu Kristo. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Maarifa tumesema ni ujuzi unaomsaidia mwanadamu
Knowledge, we say, is information that helps people
kutatua shida mbalimbali au changamoto za maisha.
solve certain challenges of life or situations.
Kwa hiyo maarifa unaweza ukazaliwa nayo au ukapata elimu shuleni,
Therefore, you can receive knowledge from school, or you can be born with it.
au maarifa unaweza ukayapata katika mambo mbalimbali unayoyaona maishani au kujifunza kwa watu wanaotuzunguka.
Or you can receive it. You can receive it from the people in your surrounding or your experiences.
Lakini pia maarifa yanaweza tukayapata kupitia Roho Mtakatifu.
And also, knowledge can be gained through the Holy Spirit.
Mimi na wewe Tumeokoka na tunaamini kwamba Roho wa Bwana ni kiongozi pia mwalimu.
You and I are saved and believe that the Holy Spirit is our leader and our teacher.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kujua mapenzi ya Mungu
Therefore, the Holy Spirit helps us know the will of God
na mengi zaidi kuhusu habari za kiroho kama vile za kimwili.
and many things concerning the things of the Spirit and the physical.
Sitaki uondoke kwenye somo, tunazungumzia kuhusu tabia.
We are speaking about character.
Tutafika huko. Na tunaanza kuzungumzia mambo mawili makubwa ambayo ni maarifa na haiba, personality.
We'll touch on two things, which is knowledge and personality.
Tumeshasema ni nini maarifa, ni nini.
We said what is knowledge,
Kwa hiyo tunakwenda kuona pia haiba au personality ni kitu gani.
and we'll tackle what is personality.
Haiba ni muonekano wa mtu kijumla,
Personality is the outward appearance of a person,
kimavazi unavyovaa,
whether it is through your clothes you wear,
namna unavyotembea,
the way you walk,
namna unavyofanya mambo yako.
the way you express yourself.
Hayo yote ndiyo inakwenda kuonyesha haiba yako.
All those things refer to your personality.
Yaani watu wakikutazama vile wanavyokuona kupitia mavazi na mwenendo wako,
Meaning when people see you, what do they see through your clothes, your traits, and your character?
lazima kunakuwa jambo ambalo watakwenda kuligundua.
There is something that what they will learn from you.
Kwa hiyo haiba ni hali ya ndani zaidi ambayo inayomtofautisha mtu fulani na mwingine.
Therefore, your personality is what differentiates you from another.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inajumuisha sifa za utu,
It shows how you are,
mifumo thabiti ya mawazo,
the things that you think about,
hisia na vitendo vinavyomtofautisha mmoja kwa mwingine.
your emotions, traits, and behavior that distinguish you from another.
Kwa neno fupi tu tunasema haiba ni muonekano wa mtu.
In other words, we say it is an appearance of a person.
Nichukue mfano hapo.
Let me take this example.
Tuseme acha nichukue jina Hamisi.
Let's say I use the name Amisi.
Hamisi ana masomo ya hali ya juu,
Amisi is well educated,
iko na PhD ku psychology,
has a PhD in psychology.
ana sijui lisanse mukinganga
They have a doctorate license
na ana degree mu masomo ya Biblia.
and has a degree in theology.
Lakini pamoja na mambo yote haya masomo makubwa,
Along with all these educations,
watu wakimwangalia
when people see him,
wanasema huyu ingawaje ana masomo lakini hana utu, si mtu.
they say, though he's well educated, but he's not a good person.
Na wakimuona mwingine wanasema huyu ingawaje hakusoma, kama angesoma huyu angekuwa sijui nini, ana utu ndani yake.
Likewise, others will look at you and say, though you're not educated, but you're a good person.
Kuna kile kitu ambacho wakikuangalia wewe wanakiona, na ndicho kinaitwa haiba.
There is something that when someone looks at you, they find this, which is called personality.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiba kwa percentage 100 50 tunairisi kutoka wazazi,
Our personality most times is inherited from our parents.
na percentage zingine 50 tunaiga au tunaipokea katika ulimwengu ambamo tunaishi.
And another percentage, we get it from nurture.
Hivyo basi usipojali au kujua haiba yako,
Therefore, if you don't know your personality,
inakuwa vigumu sana kuweza kubadilisha tabia zako ambazo ziko mbovu.
it becomes difficult. It becomes difficult to change your bad behavior and character.
Wanasayansi miaka 2000 ya huko nyuma
Scientists in the past years,
waliweza kugundua kwamba Kuna aina nne za ahiba,
Discover that there are four types of personalities.
na hizo ndizo zinazotofautisha mtu na mwingine.
And these are what differentiate people from others.
Mara nyingi wanadamu tunazoea kulinganisha.
Many times human beings, we like to compare.
Tuseme kwa mfano mabibi na mabwana.
For example, husbands and wife.
Mwanaume anaweza kuona mke wa mwenzie anavyotenda ama anavyoongoza nyumba yake,
A man can see how another woman is leading their home
anasema fulani ndio alioa, ana mke mzuri kabisa,
and say, this person is the one that married well, they have a very good wife.
huku akisahau kwamba tumeumbika mbalimbali na ahiba zetu ziko mbalimbali.
And here they forget that we are all different and we're raised differently with different character.
Inawezekana awe pia mwanamke anahisi kwamba mme wake haamudu mambo sawasawa na mme wa fulani.
Amen.
Hivyo tunajaribu kulinganisha, lakini hizo tofauti zinatokana na ahiba tunazo au tulizozipokea kuurithi kutoka wazazi wetu au mazingira tunayoyaishi.
We make comparisons, but those differences come from our environment or what we inherited.
Nikukumbushe kwamba
Let me remind you, as we are here,
tulivyo hapa tuna grupu mbalimbali za damu.
we have various groups that share blood.
Kuna grupu nne za damu.
There are four groups of blood.
Kuna wale wako ma A,
There are four types of blood: type A,
kuna B,
there's type B, 0,
kuna 0 na kuna pia AB.
and type AB.
Na hizi grupu
And all these blood types,
utakutana mtu wa grupu O,
you'll find people from type O.
mmoja wa watu hapa yeyote yule wa grupu yoyote akikosewa damu,
Anyone on this place, if they lack blood,
yeye anaweza kumpa huyo damu,
that person can give them blood if they have type O.
lakini hawezi kupewa na mtu mwingine, anapewa na ndugu yake wa O tu.
But they can't receive it from someone else unless it's an O, type O.
Kama mimi nilivyo, niko AB
As I am, I'm type AB.
na ninaweza kupokea nikikosa damu mimi,
And if I lack blood,
haijalishi nani miongoni mwenu
regardless of who is among you, you can give me blood.
atanipa mimi damu. Kwa hiyo niko receveur universel.
Therefore, I'm very flexible.
Ni uwe A, uwe B, uwe O, utanipa mimi damu.
Whether it's A, B, or O, you can give me blood.
Ninapokea kwa wote.
And I can receive it from every blood type.
Lakini ukikutana A akigonjwa,
But if you find A gets sick,
kuna watu wawili wanaweza kumpa tu.
only two people can do a blood transfusion.
Ni either A au ule O.
It's either A or O.
Na B naye ni hivyo hivyo.
And same thing with type B.
Kwa hiyo aina nne za ahiba
Therefore, these four types of personality
pia zinatokana na hizi grupu za damu.
also are similar to these blood types.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikianza kuzitaja,
And if I begin to name them,
kuna aiba ya aina ya sanguine,
they're the first type, which is the sanguine,
na kuna aiba ya pili aina yake inaitwa choleric,
and the second type, which is choleric,
na kuna aina ya tatu inaitwa melancholic,
and the other one, which is melancholic,
na kuna aina ya nne na ya mwisho inaitwa phlegmatic.
and the other one is called phlegmatic.
Basi aina zote hizi
All these types
tumeumbwa nazo tulivyo hapa,
we are created with as we are here.
na tunatofautiana mmoja kwa mwingine,
And we're all different.
na kila aina ya ahiba
And every type of personality
ina tabia zake tofauti na nyingine,
has its own individual trait.
na hivyo ndivyo utakwenda kumkuta mtu wa ahiba
And that's when you'll find someone with a certain personality trait.
wa aina ya ahiba ya sanguine
The one with the sanguine personality,
ana mambo tofauti sana na huyu wa choleric.
they'll be very different from the one with choleric personality.
Na nimesema kwamba lengo la kujifunza
And I said the purpose of learning this
ni kwamba upate kutambua ahiba ambayo unapatikana ndani na tabia zake,
is so that you can understand your personality and its traits.
uangalie zile tabia za aiba yako ambazo zinakufanya uwe mdhaifu,
Observe those traits. Observe those traits that cause you to have certain weaknesses,
alafu uwekeze kwa zile ambazo zinakupa nguvu au faida.
and also strengthen the ones that are giving you strength and benefits.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Basi bila kuchelewa
Without wasting time,
nitakwenda kuanza na tabia za ahiba ya sanguine.
I'll touch on the first personality, the sanguine personality.
Nimeanza na sanguine kwa sababu hivyo ndivyo nilivyozipanga, si kwamba sanguine ndio ya kwanza. Ma scientist wanajua zaidi vizuri.
I'll begin with it because it's what I started with. It's not the order.
Na pia kwa sababu ya upungufu wa knowledge za science,
And because of the lack of the knowledge in science,
siwezi kukuambia kwamba hii sanguine ndio wanatokana na damu ya aina fulani.
I can't tell you that sanguine is because of a certain blood type.
Lakini wenzetu ambao walijaliwa elimu wanajua hii inatokana na grupu fulani.
But people who are educated in science, they know where it comes from.
Nikianzia na tabia ya kwanza ya huyu sanguine,
If I begin with the first personality trait,
kwanza ni mtu ambaye anaongozwa na miemko, hisia au matokeo.
first it's someone who is led by their emotions and outcomes.
Sanguine hawezi kupanga.
A sanguine person does not make plans.
Mipango si kitu chake.
Planning is not their thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ikiwa wewe utahitaji sanguine apangilie mambo,
Therefore, if you need a sanguine person to plan,
unatafuta ugomvi wa bure.
you're seeking war in vain.
Niseme kwa mfano,
Let me give an example.
mtu wa ahiba hii ya sanguine,
A person of this personality trait, sanguine, let's say they're a student per se.
tuseme ni mwanafunzi. Masomo yametia sheria kwamba hivi tunafika mwisho wa mwaka, ukiwa wewe unadaiwa ada au minerval, hautafanya examen final.
And the school says, we come to a certain point, if you're vulnerable, you won't be able to take this exam.
Huyu mwanafunzi wa aina ya sanguine
The student with this personality trait of sanguine
amepeleka habari kwa wazazi wake
goes to tell their parents,
kwamba mnajua bado tunadaiwa $1,000
saying, you know that we're in debt, they're asking for this amount of money.
na tunakaribia kufanya mtihani wa mwisho, lakini imetoka sheria kwamba kila anayedaiwa hatafanya mtihani wa mwisho, na nisipofanya nitakuwa nimepoteza mwaka.
We are nearing the end, and they told me if I don't pay this tuition, I won't be able to finish.
Wazazi wake kwa vile wamemtuma shuleni na wanatarajia yeye kuwa mtu baadaye maishani,
The parents, as they send them to school and hope that they'll become a great person in life,
wamejipigapiga wakakamata, wakabaki bure, wakachukua zile $1,000 wakampa aende shuleni.
they take that money and grant it to their child to go to school.
Lakini kwa sababu yeye ni mtu mwenye hana mipango katika maisha yake,
But because there's someone who doesn't make plans in their lives,
kwa hiyo sanguine atapokea zile pesa,
a sanguine person will take that money,
anaondoka, anaenda shuleni aende alipe.
go to school to try to pay it.
Lakini kwa bahati mbaya tuseme kwamba amefika njiani, amekutana na mtu mmoja ana simu ya aina ya iPhone 18 ndio imetoka.
But maybe they meet someone on the road with an iPhone 18.
Na hii simu kwenye duka inauzwa $1,200.
And at the store, it costs $1,000 and something dollars.
Sanguine anakutana naye, anaiuzisha hii simu kwa bei nafuu $800.
A sanguine person meets them and they sell it for $800.
Sanguine hawezi kufikiria tena kuhusu mtihani wa mwisho wa mwaka na anaweza kupoteza mwaka bure.
The sanguine person won't think about their school and their tuition that needs to be paid.
Moja kwa moja yeye atafanya nini? Amefurahiwa na simu, anachukua $800 ananunua,
Right away, they'll rejoice over the phone and take the money and buy it.
anabaki na $200.
And then they're left with 200.
Na exam itaanza baada ya wiki moja.
And the exam will start in a week.
Ni watu wanazoea kujifurahisha, anasema Bwana atafanya, Bwana atafanya jambo lingine.
These are people who like to bring themselves joy, saying the Lord will do it again.
Ametumia pesa zilizopo, alafu anasema Bwana atajitafutia zingine.
They use all the money they had and they say the Lord will provide more later.
Kwa hiyo masanguine ni wale watu ambao hawana mipango,
Therefore, sanguines are those who don't make plans.
wanaenenda na miemko,
They just go with the wind.
hana mantiki, hana logique ndani yake.
They have no plans.
Na hii ukiangalia
And if you follow this,
ni weakness, ni udhaifu.
it is a huge weakness.
Ikiwa wewe umejipata katika grupu ya sanguine
If you find yourself among this group and you have this personality,
na una tabia hii, tafadhali ni wakati mzuri
it is a good time
wa kuanza kuangalia kunyoosha mambo.
to begin to straighten things up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tabia nyingine ya sanguine
Another sanguine trait
ni mtu anaongea sana.
is they're very talkative.
Wanaongea sana, na anapokuwa anaongea hapa sauti yake inasikilika hata huko.
They're very talkative.
Bahati mbaya mkichangia, mkiwa tuseme mko kwenye apartment, yeye anakaa mlango huu na wewe uko huu,
And when they speak, they're very loud. Let's say you live in an apartment, they're your neighbor.
watakuwa anapiga kelele huko mpaka huku mnasumbuka.
They will make so much noise until you'll be troubled in your house.
Sanguine pia hawezi kuwa na siri.
A sanguine that has no secret.
Tunasema kwamba tabia yake ya pili, wanaongea sana na hawana siri.
We say, secondly, they are talkative and have no secrets.
Hapa pia nichukue mfano huu.
Let me take this example.
Sanguine,
A sanguine,
tuchukue kwamba tuko grupu ya watu wanne.
for example, we're a group of 4.
Tunaondoka hapa tunakwenda Saint Joseph,
We leave here to St. Joseph,
na katikati yetu kuna sanguine.
and among us we have a person with a sanguine personality.
Pale tunapofika tu Saint Joseph,
The minute we arrive in St. Joseph,
sanguine yeye inambidi dakika 5 utamuona anakuwa na marafiki watatu wane.
in 5 minutes, a sanguine person will have 5 to 4 friends or 4 friends.
Wanajitengenezea marafiki kwa haraka,
They make friends very quickly.
na utamkuta katika hiyo grupu yeye tayari ndiye anaanza kutoa story.
And you'll find them in that group. They're the one who began the conversation.
Hivi ndivyo walivyo.
That is how they are.
Ni wale watu, kwa mfano ukikutana naye kwenye basi
They're people, if you meet at the bus, they will greet you.
anakusalimia, hamjuani lakini anakusalimia, jina lako nani?
You don't know them, but they'll greet you. What is your name? They say.
Unaenda wapi?
Where are you going?
Unaenda kufanya nini?
What are you going to do?
Hivi ndivyo walivyo, wanasema sana.
That is how they are. They are very talkative.
Lakini sasa tuangalie Mezali sura yake ya 10 mstari wa 19, tuone kama hiyo ni nguvu kwake, ni tabia ambayo inamtia nguvu au inamtia kuwa mdhaifu.
But let's see Proverbs, and let's observe if this is a strength or a weakness.
Mezali sura yake ya 10 mstari wa 19.
Proverbs 10:19.
Tusome Mithali sura ya 10:19 kwa jina la Yesu Kristo. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Amen.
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 Palipo wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu.
In the multitude of words, sin is not lacking.
Hivyo kwa upande wangu mimi ninaona kwamba hiyo ni weakness, ni udhaifu.
On my behalf, I see it as a weakness.
Kwa hiyo masanguine, ukijipata katika hili kundi la masanguine, tafadhali punguza hiyo tabia ya wa kusema sana, punguzeni mdomo.
When you find yourself as a sanguine, try to be less talkative.
Maana palipo wingi wa maneno hapakosi maovu,
For in the multitude of words, sin is not lacking.
na maovu yanatutenga na uso wa Bwana.
And sin separates us from the face of God.
Bwana Yesu atuhurumie.
God have mercy.
Nikitoa mfano mwingine wa sanguine,
Let me give another example.
tuseme kwa mfano mimi ni kijana
For example, I'm a young man,
na nina rafiki yangu anaitwa Kakozi,
and I have a friend named Kakozi.
lakini Kakozi ni sanguine.
But Kakozi is a sanguine.
Nimepata tuseme girlfriend wangu ameniita,
My girlfriend calls me per se,
ananiambia, bwana, unajua katika pitapita zetu mimi nimekuwa mimba,
tells me, in our ways, I got her pregnant.
lakini nimekuita kwa sababu kabla baba na mama hawajajua
But I call you before my parents know.
Unipatie solution nini tutafanya.
Give me advice and the solution that we can do.
Akili zangu zinachanganyikiwa.
And there I'm very confused.
Sikutegemea kwamba nitakuwa na mimba wakati huo.
I didn't expect to impregnate someone.
Basi ninakwenda kwa Kakozi rafiki yangu
I go to Kakozi, my friend,
ambaye ndiye yuko katika hii grupu ya Sanguine.
who is amongst the sanguines.
Ninamwambia Kakozi, unajua
And I say, Kakozi, you know,
ninakotoka hakuna wema huko.
where I came, there's no goodness there.
Unajua nina mawasiliano na dada fulani,
You know, I had a relationship with this certain girl.
lakini huyo dada ameniita
But this woman called me
akaniambia anakuwa mimba.
and told me she was pregnant.
Sasa hivi nimechanganikiwa, sijui nitafanya nini.
And now I'm confused. I don't know what to do.
Ninakuambia hii, wewe ni mtu wa kwanza kuambia hili, ulichunge kama siri.
You're the first person I've told, keep it a secret.
Tusaidiane tafadhali kupata solution kwa hili. Sijui utanishauria nini.
Let's help each other and find a solution. What's your advice?
Tayari umekwisha kufanya kosa.
Already, you've already done something wrong.
Sanguine si mtu wa kuambia kitu unamwambia ni siri.
A sanguine can't be told a secret.
Kakozi atafika hapa kanisani,
Kakozi comes to church.
ataanza kumtu wa kwanza mpaka wa mwisho.
We'll begin with the first to the last person.
Nilikuwa na fulani ameniambia, si unajua yule msichana fulani ameishabebesha mimba.
Saying, I had a friend who told me, you know that certain lady is already pregnant.
Nakwambia hivi, usiambie mtu mwingine, ukae nayo ni siri.
I tell you, don't tell anyone, keep it a secret.
Anaondoka hapa anakwenda kwa mwingine, anamwambia hivyo hivyo.
They go and tell the same thing to another.
Anakwenda kwa mwingine, anamwambia hivyo hivyo.
They say the same thing to someone else.
Watu wa kusema sana
People who are talkative, they carry no secrets in life.
na hawana siri katika maisha yao. Na Biblia inatuambia kwamba palipo wingi wa maneno hapakosi maovu.
And the Bible says that the multitude of words does not lack sin.
Kwa hiyo sanguine inaangalia tabia zako.
Therefore, sanguine observes your character.
Kile kinakupa wewe kuwa na wazifa nzuri ukiongeze, na kile ambacho kinakufanya wewe kuwa na udhaifu tafadhali kiondoe katika maisha yako.
Amen. What is a strength, add to it, and what is a weakness, remove it in your life.
Tunazungumzia kuhusu tabia, na
We are speaking about personality.
katika mambo tunayoyazungumzia, mambo makubwa mawili ni maarifa pamoja na ahiba, yani personality.
And everything we speak about covers knowledge and personality.
Na ndipo tumeanza kutaja tabia za aina za ahiba.
That's why we're naming all the traits of these personalities.
Tuko kwenye ahiba ya sanguine.
And we're focusing on the sanguine personality.
Tabia ya tatu ya huyu sanguine,
The other trait of this sanguine personality,
hana mipango.
they have no plans.
Unajua kuna watu katika maisha
You know, there are people in life
anapanga wiki ambayo tunaanza kesho, siku ya kwanza nitafanya hiki, siku ya pili nitafanya hiki, siku ya tatu nitafanya hiki, na ya nne nitafanya.
who plan Monday, I would do this. Tuesday, Wednesday, Thursday, I would do this.
Anatayarisha mambo yake yote kwenye karatasi.
They organize all their plans on paper.
Kwa hiyo ikifika siku ya kwanza,
When Monday comes,
yeye hana parapa, anakwenda straight kwa lile pointi.
they're not disorganized. They do what they wrote down.
Lakini sanguine si hivyo.
But a sanguine person is not like that.
Tumesema kwamba ni mtu wa miemko, hisia.
We say there are those who react to certain things, to things.
Kile kinamfurahisha kwa ule wakati anafanya hicho.
Whatever brings them joy at the time, they do.
Tuseme kwa mfano,
For example,
kwaya ina plani ya kushoot music
the choir plans to shoot a music video.
na kondiktera anakuja kanisani kwa sababu amepungukiwa.
And the teacher comes to church because they're lacking.
Anasema, jameni, sisi programu yetu tunataka tutoe music,
And say, our program, we want to bring our music.
lakini tumeangalia katika mfuko wetu wa kwaya
But we see that in our pockets,
tumepungukiwa $2,000
we are lacking 2,200.
na hatuna njia nyingine ya kufanya.
And we don't have another way out.
Tumekuja mbele zenu kanisa
We come before you, church, to find helpers
kutafuta wadhamini ili tupate kueneza hizi $2,000 ambazo tunakosa.
so we can reach this money that we are lacking.
Kwa hiyo ukiwa na 100, ukiwa na 50, ukiwa na 2,000, ukiwa na 1,000,
So if you have $150, $200, we ask, please donate.
tunaomba tafadhali mtuchangie. Sanguine akiwemo
If a sanguine is there
na ana $2,000 nyumbani,
and they have $200 at home,
hawezi kukaa kimya, atasema hizo dola 2,000 mimi nitazitoa.
They won't be quiet. They'll say that $2,000, I will cover it.
Watu wa miemko, anazo dola 2,000 tu, hana nyingine.
People who only speak, they only have 2,000 and not more.
Amejitoa zile 2,000 atazitoa.
They offer to give that 2K.
Lugha yao ni kwamba kesho itajiangukia, Mungu ataleta zingine.
And they'll say tomorrow is for itself. God will bring more.
Na iwe bahati mbaya kwenu kwaya,
And the sad thing is the choir,
kama hakuzileta zile pesa hapa,
if they don't bring that money,
usitegemee sana,
don't depend on them too much.
kwa sababu anaweza kujitoa hivyo,
Because they can volunteer.
ziko nyumbani, lakini akiondoka hapa
It's at home. But when the minute they leave here,
anakutana na kitu kingine kule nyumbani ambacho kinamvutia zaidi.
they meet something that is attractive to them back home.
Hawezi kufikiri kwamba nimeishazitoa zile 2,000 kusaidia kwaya, hata na anafanya kile kitu ambacho amependezwa nacho.
They won't think to say that I offered to donate, but they'll buy what they please.
Hivi ndivyo walivyo.
That is how they are.
Ni watu ambao anaweza kuanza project,
There are people who can begin a project.
kama ni kujenga nyumba,
If it's building a house, that house will never finish because they're very disorganized, impulsive.
hiyo nyumba haitamalizika, maana ni watu wa miemko. Amen.
Amen.
Sanguine anatoa ahadi ambazo hawezi kuzitimiza.
A sanguine makes promises that they will not fulfill.
Hii ni tabia yao.
This is their personality.
Kwa hiyo unapokuwa na sanguine,
Therefore, if you are sanguine,
angalia sana.
be very observative.
Mwanamke sanguine
A woman who's a sanguine
ni yule ambaye mme anaweza kumwachia pesa asubuhi za kwenda kuemea nyama.
is one that your husband can leave you money to buy meat.
Katika njia yake anakwenda sokoni,
On the road, they go to the store.
amekutana na cheni ya ore.
They find a gold chain.
Hahesabu kwamba familia itakula nini.
They don't think, what will the family eat?
Atazichukua zile pesa anatumia kununua shene ya ore.
They'll take that money and buy themselves a gold necklace.
Na watu wengine wote nyumbani wanashinda njaa.
And everybody at home will stay hungry.
Mme anapokuja zitakuwa ni story, unajua siku nyingi nilikuwa natafuta shene ya oro, lakini nilipofika nilikutana na shene ya oro nzuri tena ya bei rahisi, hivyo nilinunua.
When the husband returns, it'll be a long story saying, you know, I've been looking for a gold necklace for a long time. And when I arrived, I saw it for a good price, and so I bought it.
Foka jinsi unavyotaka, pesa hazirudi.
You can yell as much as you want, but the money won't come back.
Bwana atuhurumie sana.
The Lord have mercy.
Kwa hiyo masanguine, jiangalieni.
Therefore, sanguines, beware.
Jiangalieni masanguine, hata kwamba hampangi, lakini afadhali muone kitu, muone priorite mnaipatia kwa kitu gani.
Observe yourselves. Even though you don't have plans, have certain priorities.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sanguine anafanya gharama kubwa kuliko uwezo alio nao.
A sanguine has a huge budget that they won't even be able to cover.
Anaweza kuwa yuko mfanyakazi nyumbani kwangu,
They can be a worker at home.
ninampa dola 50 ndizo anazotumikia kwa mwezi.
I give them a certain amount of money that they work for.
Lakini sanguine akaenda kukopa simu ya dola 3,000.
But a sanguine will go borrow a phone, finance a phone that is expensive.
Hivi ndivyo walivyo.
That is how they are.
Anaweza kutembelea gari ya gharama kubwa na uwezo wake ni wa chini.
And get a car that they would not be able to afford.
Hawaangalie mambo yalivyo.
They don't look at how things are.
Tuseme kanisani hapa,
Let's see the church here.
masanguine
The sanguine.
sio rahisi umuone anakaa kiti cha kule nyuma.
It's not easy for them to be seated in the back.
Masanguine wanakuja mbele mbele huku.
They like to come forward
Maana ni watu wanataka waonekane, ni watu wanataka waonekane.
because they want to be seen.
Sasa itokee kwamba kumekuja wageni, sanguine ameshakaa mstari wa mbele.
If they're visitors, a sanguine is sitting at the front row.
Pastor anasema jameni, tafadhali sisi wenyeji walioko mstari wa mbele turudi nyuma kidogo kule, tumepata wageni waje wakae hapa.
The pastor says, as the members sit in the back and the visitors sit up front,
Sanguine atasimama, atakwenda, atachukua kiti cha plastiki kule nyuma, atakuja kutia hapa mbele.
A sanguine will stand, get a chair from the back, and bring it to the front.
Hivi ndivyo walivyo.
That is how they are.
Na ukimwona anakaa kule nyuma,
And if you see them sitting in the back,
hiyo siku ameplani kwamba hatamaliza ibada, kuna sehemu atakwenda.
that day they plan to not finish service, there's a place they're going.
Aidha amewaona wenzake mashangingi wamekaa kule nyuma, kwa hiyo ndio amekaa kule wawe nazungumza mambo yao.
Or maybe they have their friends there, so they sat there so they can be conversing their things.
Hivi ndivyo walivyo masanguine.
That is how the sanguines are.
Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnajikuta kwenye grupu ya sanguine, angalieni tabia hizi mbovu mkazirekebishe.
Therefore, beloved who find yourselves in this group, observe your traits and work on them.
Sanguine pia
A sanguine also.
tabia yao nyingine sio viongozi wazuri.
Another trait is they might not be good leaders.
Tuseme kwa mfano, umemchagua sanguine kusimamia kundi,
For example, you choose them as a leader for a team.
hawezi kuwa msimamizi mzuri kwa sababu ya kukosa mipango.
They won't be a good leader because they are disorganized.
Ni wale watu ambao unamkuta yeye ndiye kiongozi, lakini anaanza kuongozwa na watu wengine.
There are those you find them, they're leaders, but they're being led by other people.
Hivi ndivyo walivyo.
That is how they are.
Sanguine sio viongozi.
A sanguine, they're not leaders.
Sanguine wanafanya mambo ya kushtukiza sana,
They do impulsive things.
tena ya haraka haraka, hawana wakati wa kufikiri fikiri.
And they do things very quickly without time to think.
Bwana Yesu atuhurumie.
The Lord have mercy.
Hivi ndizo zilivyo tabia za mtu wa haiba ya sanguine.
These are the traits of the person of this personality.
Lakini pia jambo la mwisho,
Lastly,
sanguine ni mtu anataka kujifurahisha.
a sanguine is a person who wants to bring themselves joy. They're cheerful.
Kwa kweli wao kitu ambacho kinamfurahisha hawezi kujizuia asikifanye.
Truly, they won't control themselves for things that bring them joy.
Tuseme kwa mfano,
For example, let's say
kundi la kwaya liko hapa.
the choir is here.
Sanguine anaweza akajiunga na kwaya,
A sanguine can participate in the choir,
sio kwa sababu anataka kumwimbia Mungu,
not because they want to sing for God,
lakini anachotaka yeye ni entertainment.
but because they want the entertainment that comes with them.
Tuseme kwaya ina safari ya kwenda South Dakota.
Let's say choir is going to South Dakota.
Wakati huo utamuona sanguine hawezi kuchelewa practice yoyote.
At that time, the sanguine won't miss any practices.
Wako very active wakati huo.
They're very active at that time.
Kwaya inataka kutoa nyimbo,
The choir wants to release songs.
hawezi kuchelewa repetition.
They won't miss practice.
Lakini ikiwa hivyo vitu havipo,
But when those things aren't there,
kwa sanguine kwake yeye ajali, haji kabisa wala hashughuliki na activity yoyote ya kwaya.
a sanguine doesn't care. They won't care or participate in any of the activities.
Kwa hiyo hicho ni kitu kingine negative kwa masanguine.
That's also a negative trait.
Hawako serious katika kufanya mambo.
They're not serious in their things.
Na katika Biblia
And in the Bible,
sanguine ambaye anajulikana sana ni Mfalme Daudi.
a sanguine who is well known is King David.
Kwa nini nasema hivi?
Why do I say this?
Mfalme Daudi alikuwa kila mara anaanguka, anasimama, anaanguka, hakuwa serious.
King David, every time he would fall and stand and fall and stand, he wasn't serious.
Kumbuka nchi ikiwa katika hali ya vita,
Remember, when a nation is in a time of war,
Mfalme Suleiman katika raha zake anazunguka kwenye orofa kule juu,
King Solomon, in his joy, he will go to his upper chambers.
akatupa macho yake akamwona mwanamke mmoja anaoga kwenye bafu.
King David gazed at a certain woman bathing,
Akamfurahia yule mwanamke,
and he rejoiced over that woman
akatuma watu waende wamlete.
and sent people to get that woman.
Yule mwanamke akaletwa.
That woman was brought to him,
Daudi akafanya naye mambo yake ya upuuzi,
and David did sinful things with her,
akajikuta yuko mimba.
and it led to a pregnancy.
Yule mwanamke akamwambia mfalme, tayari mimi unajua mme wangu hayupo, yuko kule kwenye vita, kwa maana mme wake alikuwa askari.
And the woman said, King, my husband is in war, because her husband was a soldier.
Sasa nimejikuta niko mimba, tufanyeje?
And she said, I found myself pregnant. What shall we do?
Mfalme Daudi kwa akili zake za usangwini
King David, in his own mind as a sanguine,
alituma habari yule mme wake aletwe haraka,
he sent news for that young man to be brought, her husband,
kutaka kuvuruga njia za vitendo vyake.
wanting to destroy and hide his sin.
Akamlazimisha yule soja aende alale nyumbani kwake.
He forced the soldier to sleep at his home.
Lakini yule askari akasema,
The soldier responded,
mfalme, hiki ni kitu ambacho siwezi kufanya.
saying, King, this is something that I cannot do.
Nchi iko katika vita, wenzangu nimewaacha kwenye mstari wa vita.
The nation
Sasa mimi nije nilale nyumbani kwangu nikafanye vitu kama hivyo?
is at war. How can I return home?
Siwezi.
I can't do such a thing.
Akamforce.
But he forced him.
Yule askari alienda kulala kwake,
And the soldier went to sleep at his home.
lakini kwa mujibu wa habari ni kwamba hakukubali kuwa ushirika na mke wake,
But the truth is, he didn't allow him to have fellowship with his wife.
na kesho yake ilibidi arudi aende vitani.
And the next day he had to return to war.
Mwanamke akamwambia Mfalme Suleimani habari.
The woman told the king the story.
Mfalme Daudi, sorry. Mfalme Daudi akafanya plani mbaya.
The King David made a bad plan
Akaona kwamba hapa ninataka kuaibika, lazima huyu mtu nimuue.
and said, I'm about to be shamed. Let me kill this person.
Akatuma ujumbe wamchukue yule askari atiwe kwenye mstari wa mbele.
He sent a message for the soldier to be in the front line.
Na hivi ndivyo ilivyofanyika.
And this is what occurred.
Na kwa bahati mbaya yule askari akapata masasi akafa.
And the soldier was wounded and died.
Plani za kisangwini.
The plans of a sanguine.
Ni watu wasiokuwa serious katika utendaji wao.
They're people who are not serious in their deeds.
Bwana atuhurumie sana.
The Lord have mercy.
Basi nitaishia kwa hizo tabia kwa hawa sanguine, tuingie kwa tabia za choleric.
Let's continue with the choleric personality.
Hii aiba ya choleric
The choleric personality
mara nyingi ni aiba inapatikana kwa wanaume.
many times is found in men.
Sisemi kwamba hawapo wanawake makoleric,
Not saying is not associated with women,
lakini katika wanawake 100
but among 100 women,
choleric wanaweza kupatikana wawili au watano au ikizidi sana 10.
you'll find few choleric people with choleric traits.
Maana ni inaendana na tabia za wanaume wengi.
For most time, it coincides with the traits of a man.
Na tabia ya kwanza ya choleric
And the first trait of a choleric personality
ni mtu wa maamuzi ya haraka sana.
is someone who is decisive.
Wao nao wanachukua maamuzi ya haraka
They make quick decisions
na tena magumu.
and difficult decisions.
Hawa makoleric
Choleric,
wanatekeleza sana mipango yao. Wanatekeleza mipango yao.
they watch their plans carefully.
Wao tofauti na sanguine
Different from the sanguine,
ni watu wanaplani mambo.
they plan things well.
Choleric
Choleric,
anaanza kuandaa mambo yake,
they prepare their plans,
na alipokiandaa
and what they prepare,
anataka kifike mwisho.
they want to see it come to fruition.
Ndio wale watu unawaona akianza project
There are those you see when they start a project,
inakwenda kwa haraka vupu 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 mpaka inafika mwisho.
it goes quickly until it comes to fruition.
Hawamalizi nani zao, project zao haziishii njiani,
They don't leave their project unfinished.
zinamalizika.
They make sure it is finished.
Maana yake choleric
It means that a choleric personality,
kama amekwisha kupanga kwamba kuanzia hapa na hapa inahitajika ifanyike kwa siku moja,
if they've planned that That from here to here I must do this.
Anataka atekeleze iwe hivyo,
They want to go as planned.
na hawezi kutaka hii ichukue siku mbili.
And they won't want their plans to delay and take 2 days.
Sasa itokee kwamba wewe unakwenda kufanya kwa ulegevu, hii isiweze kutimilika.
So if you in your weakness cause certain things not to happen,
Tuseme wewe sanguine uko pamoja na huyu choleric,
let's say a sanguine and a choleric, they're together,
alafu unazuia mambo yake yasikwenda alivyoyapanga.
and you hinder their plans from going as planned,
Hawezi kuexite kukupiga kofi kabisa, anakupiga.
they won't hesitate to be bossy
Maana hawataki mambo yao kuyumbishwa.
because they don't want their plans to delay.
Choleric kama umeishapanga kwamba fasi ya mahubiri ni hapa,
If a choleric plans that this is the place of preaching,
hawezi akaja akaanza kuhubiria upande huo.
they won't come and start preaching on that side.
Anakaa pale pale ambako ulikosema hapa ndipo mahali.
They'll stay in that place that they said this is the place.
Kwa hiyo ni watu ambao wanafata sheria jinsi ilivyo.
They're people who follow the law as is.
Na hapa ninaweza kuchukua mfano wa tuseme government za wenzetu huku Ulaya.
I can take the government of America, for example.
Ziko tofauti sana na government za kwetu Afrika.
It's very different from our governments in Africa.
Government za Afrika ndio masanguini wa kuenea kabisa.
Many of our governments are full of sanguines.
Hawawezi kupangilia mambo.
They don't make plans.
Lakini nchi za wenzetu hizi wanafanya mipango ya miaka 20 kabla.
But this country, they make plans for even 100 years and more.
Na wanafuatilia hivyo mpaka vifikie, vienee.
And they follow it until it comes to fruition.
Ndio maana wana maendeleo.
That is why they prosper.
Wakishakupanga lazima itimie ilivyo.
When they plan, it must be done.
Sio watu vigeugeu.
They don't change.
Wanatimiza yale ambao wameahidi.
They fulfill what they promised.
Hii ni tabia mojawapo ya kwanza ya hii aiba ya choleric.
This is a trait of those with the choleric personality.
Tabia ya pili ya choleric,
The other trait of a choleric personality,
choleric ni kiongozi wa kuzaliwa. Ndio wale tunawaita madikteta saa moja.
they're those we sometimes call dictators.
Niseme kwa mfano,
Let me give an example.
watoto wamekutana kundi la watu 10,
Children gather a gathering of 10.
wanataka kucheza.
They want to play.
Kama katikati yao kuna choleric,
If among them is a choleric,
utamwona moja kwa moja yule mtoto ndiye amesimama anaongoza.
you'll find them right away leading the team.
Yeye ndiye atasema mchezo gani watacheza.
They would name what kind of activity they would do.
Yeye ndiye atasema ni nani ataanza,
They would name who will begin,
na wengine wote watafuatilia hivyo hivyo.
and everyone else will follow.
Hawawezi kukataa.
They won't refuse.
Hivi ndivyo walivyo macholeric.
That is how the choleric personality is.
Sio watu wa kuyumbayumba.
They're not people who are indecisive.
Choleric akisema anasema.
When a choleric speak, they speak.
Utamkuta anazo lugha kama vile, Bwana mimi nimeishasema na sitaki mtu ageuze.
They might say something like, I've already spoken and I don't want anyone to change it.
Hizi ndizo kauli zao.
That is their trait.
Mradi anachotaka yeye kufikia
What they want to accomplish is their plans.
ni malengo yake. Kile amekwisha kuanzisha anataka afike mwisho.
What they've begun, they want to bring to an end.
Hawa choleric ukiwaangalia
If you follow choleric personality,
ni miongoni mwa wasava ambao tuko nao ulimwenguni.
they are among the servants that we have on earth.
Wanaplani mambo yote.
They make plans.
Sio walegevu legevu.
They're not weak.
Mnaweza kuwa na choleric, mnakaa sebuleni,
You can have a choleric in the dining room,
mnaangalia television, sijui mpira, sijui nini, ninyi mnashangilia, mnapiga kelele.
in the living room, watching TV and rejoicing.
Lakini yeye yuko kimya.
But a choleric will be quiet, won't say anything.
Hawezi sema. Na utamuona ananyanyuka mara moja anaingia chumbani.
And you'll find them go to their room.
Utamkuta kule anasoma vitabu, ana sijui au amelala kabisa.
And there you find them reading books or just sleeping.
Sio watu hawataki fujo fujo, kelele kelele.
They're people who don't like too much noises.
Na katika kusoma kwake anajifunza mambo.
And in their reading, they gain knowledge.
Wao ndio wamegundua mambo makubwa ya kisayansi ambayo tunayatumikisha leo.
They're people that have discovered many scientific things that we use today.
Kwa hiyo choleric si mtu wa kuanziwa na mwingine.
The choleric personality is not one to be led by others.
Kwa mfano, choleric
For example,
akitaka kununua kiwanja,
when a choleric wants to buy a field,
tofauti na sanguine,
different from the sanguine,
sanguine atataka aende fasi ambayo imeisha kuwa maendeleo.
a sanguine will want to go to a prosperous land
Atauliza ile kiwanja, ile fasi kuko kura,
and say, is there wires or certain things that's required?
maji yameishafika pale?
Is there water or wires?
Akiambiwa hapana, bado hakujawa kura na maji,
If they're told there's no gas and water, the sanguine will not buy that field
sanguine hata kuja kununua hicho kiwanja, maana anaona hapana maendeleo,
because they don't see any prosperity.
atakosa entertainment.
They won't receive any entertainment.
Lakini choleric
But a choleric trait,
anauliza kuna kiwanja,
they ask, is there a field?
ni sehemu gani?
Where is it?
Haulizi mambo ya kuraa, haulizi nini.
They don't ask about the gas and whatnot.
Atakwenda kununua na atafanya plani ili kwamba kura ifike ile sehemu na maji yafike ile sehemu.
They will purchase it, and they will make plans for the gas to be there and for water to be there.
Ni wafanyakazi wa hali ya juu, ni waanzilishi, sio watu wa kuanziwa na mtu mwingine.
They're strong-willed workers. They're authors, they're founders, not people who follow others.
Hivyo akina dada waliopata waume ambao ni makolerik,
Young women who married choleric men,
nyumbani kwao hawezi kulala na njaa,
in their home they'll never be hungry
maana wao wana plani kila kitu.
because they plan everything.
Ananunua labda chakula cha mwezi mzima,
They buy food maybe for the whole month.
kila kitu anakiandaa kwa mipangilio,
Everything is done with plans, and they don't want to fail.
na hawataki kufeli. Sio watu walegevu legevu, ni wachapakazi wa kweli.
Not people who are lazy, but they work diligently and are ambitious.
Masanguine
Sanguines,
ni wale watu akishakaa kwenye nyumba ya serikali,
they're those who live when they live in government homes.
usimwambie kwamba atafute nyumba ya kununua.
Don't tell them about buying a house.
Yeye ameishafika, amefika hapo,
They've already arrived, that's it.
anapanda vitu vya urahisi.
They like to receive things easily.
Choleric yeye hataki mazingira kama hayo.
A choleric does not flourish in this kind of environment.
Ni mtu wa kazi,
They're someone who's ambitious.
atafanya chini juu awe na nyumba yake mwenyewe,
They will work hard to own their own home.
na ataijenga kwa bidii
And they will build it with diligence
mpaka afike mwishowe.
until they arrive to their end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Choleric
Choleric
ni mtu wa hasira na mkali.
is someone who can be quick-tempered and bossy.
Hii kwao nao, hiyo ndio negative weakness.
This is their negative trait, their weakness.
Choleric,
A choleric person,
kama baba choleric anafika,
if a choleric enters the room,
hata kama watoto walikuwa na amani nyumbani,
even if the kids had peace at home,
akiwa yeye ameketi sebulini,
if they're sitting in the dining room,
mke na watoto wote, kila mtu anakwenda kujificha chumbani,
the wife and the kids, they hide themselves in their rooms.
maana wanajua atakianzisha hapa.
For they'll know they'll start here.
Sio watu wanapenda njia za kunja kunja hivi.
They're not people who like distraction.
Akiona kitu kimekaa sehemu ambayo isiyo,
If they see something is situated in a place that it's not supposed to be,
basi hapo hivyo ukali wake umekuja,
they become quick-tempered.
atataka kila kitu kiwe sehemu yake.
They'll want everything to be organized and in its place.
Kama ni kikombe
If it is a cup,
kiwe sehemu yake ile, anajua anakitiaga.
it must be in the place that they know to put it.
Lakini sanguine sio hivyo.
But a sanguine is not like that.
Ni wale ambao unaweza kuingia nyumbani kwake,
There are those you enter their homes,
unakutana viatu viko kwenye meza, sijui nguo zingine ziko kwenye sufuria, alafu nyumba yake yote iko vurugo vurugo tu.
you find that the shoes on the table, the clothes in the pots. The whole house is disorganized.
Hao ndio masanguine,
These are the sanguines, different from the choleric traits.
tofauti na choleric. Mambo yake yote yanakwenda kwenye mstari, anayapanga.
All their plans are organized.
Sio watu wa kutaka vitu ovyo ovyo.
They don't like things to be everywhere.
Na kitu kingine Kizuri cha choleric
And another positive traits of a choleric person, they might be quick-tempered and impatient,
ni kweli kwamba ni watu wakali na wa hasira, lakini choleric hasira yake haikawii.
but their temper does not linger.
Anachukia haraka
They have quick temper,
na hasira yake inakwenda pia haraka.
but it finishes quickly as well.
Sio wale watu wa kuchunga hasira sana,
They don't linger in their anger,
na huo ndio uzuri wao.
and that is their strength.
Tutasoma Mezali sura ya 15
We'll read Proverbs 15,
mstari wa 18.
18.
15 18.
Proverbs 15:18.
Tusome Mezali 15:18 kwa jina la Yesu Kristo.
Aha. Amen.
Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali aliye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Amen.
Amen. Hapo tunaona kwamba mtu wa ugomvi huchochea hasira.
Here it says a hot-tempered person stirs up conflict.
Oh, mtu wa hasira huchochea ugomvi, samahani.
Amen.
Nimefanya contraire. Kwa hiyo hii hasira kwa huyu choleric
Therefore, anger to a choleric person is their weakness.
ni weakness, ni weakness. Lakini kizuri ni kwamba hasira zake hazikae.
But the good thing is their bad temper does not linger.
Zinakuja kwa haraka na zinaondoka kwa haraka.
It is quick and it leaves quick.
Ni mtu moto moto
They're very quick-tempered
na mtu wa malengo,
and people of plans.
wenye maamuzi yasiyojali hisia za wengine.
They're decisive. In their decisions, they don't care too much about others' emotions.
Choleric yeye hajali kwamba katika kufanya hiki nitamkwaza huyu,
Choleric doesn't think that in doing this, I will offend this person.
mradi kwamba mambo yake yatimie, afikie malengo yake.
Their goal is to arrive at their plan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio watu wa kuchukulia poa kabisa.
Amen.
Ni watu ambao
They're people
anatafuta hisia zake zipate kutimia,
that they want their plans to be accomplished.
hajali mambo ya watu wengine.
They don't care about others.
Na sijui kama hii nayo ni inatutia nguvu kutokujali wengine au vipi?
I'm not sure if this is a weakness or strength, not caring about others.
Kutokujali hisia za watu wengine.
Not caring about others' emotions.
Lakini mazumuni yake makubwa ni kwamba anataka atimize malengo, afikie kwa kile ambacho alichokianzisha.
But the bigger picture is that they're goal-driven and they want to arrive at their destination.
Ukiangalia huo mwisho utaona tena kwamba sio weakness, anataka atimize.
If you look at this, it's also not a weakness. They want to accomplish it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo choleric
A choleric personality,
ni watu wazuri sana katika taifa.
they're very good people in the world.
Nilisema kwamba wao miongoni mwao ndio watu wanadécouvrir mambo mengi
I said that in their heart they,
masavani wao, kwa sababu ya kutumika kwao kwa bidii.
amen, they think of many things because of their diligence.
Lakini palipo kizuri lazima pia kibaya kiwepo.
But where there is a goodness, there's also something bad.
Kwa hiyo huu ukali wao wa sana
So their quick-temperedness
unawaonyesha kama ni watu wabaya, lakini sio wabaya komtela.
can sometimes cause them to seem as bad people, but they're not bad.
Ukali wao unalenga mazuri.
Their temper is for a good purpose.
Ukiwa na mme au mke
If you have a husband or a wife
wa haiba ya nani ya choleric,
who has a choleric personality,
utakutana hiyo nyumba imenyooka, iko kwenye mstari
you'll find the house is straightened
na wana vitu vingi katika maisha yao,
and they have many things going on in their lives.
maana kuna mtu mwanzilishi hapo.
For there is a founder in that house.
Hawangojei kuanziwa na mtu mwingine,
They don't wait for others to start things.
wao ni waanzilishi, na akishaanza lazima afike mwisho.
They are founders. And when they begin something, they must see it to the end.
Kitu kingine ni kwamba choleric
Another thing is the choleric person,
Ikitokea kwamba amekwama katika mambo yake,
When it comes to a place where they become stuck,
hachungi mtu mwingine alete solution.
they don't wait for someone else to bring a solution.
Wanafikiri haraka haraka nijikwamue namna gani.
They think quickly in how to resolve the situation.
Kwa hiyo anapata mawazo ya haraka na kupangilia na kuanza na anaendelea.
Therefore, they think quickly, they plan, and they continue forward.
Mara nyingi sio watu wa kukwama sehemu, ameshakwama na hawezi kuendelea tena.
Many times they don't stay stuck.
Na ndio maana macholeric
And that is why the choleric personality,
akianza mradi lazima amalize.
when they begin a plan, they must see it to the end.
Akianza nyumba lazima imalizike.
If they begin building a house, they must see it to the end.
Tulisema tofauti na sanguine, anaweza kuanza nyumba
I said different from the sanguine, they can begin a house
akachukua mkopo wa finishing ili amalize,
and take the finishing cream that they have.
lakini akaenda kununua gari na nyumba imebaki pale pale haikumalizika.
But they might go and buy a car and forget to finish the house.
Amen.
Amen.
Ndiyo, hiyo ndiyo nimekuwa nayo kwa tabia za huyu choleric.
This is what I had for the choleric traits.
Labda kwa haraka haraka tuchukue tabia za melancholic.
And briefly, let's talk about melancholic personality.
Oh. Saa imekwisha kuenea naona.
Time has gone, I see.
Kwa hiyo ndugu zangu, mniwie radhi,
Therefore, beloved, be patient.
hatuwezi kuzungumzia leo kuhusu tabia za melancholic.
We won't be able to continue with the melancholic trait.
Tusimame hapa, labda Mungu akijalia wakati mwingine tutakuja kuzisema tabia za melancholic na huyu phlegmatic.
Let's conclude here, and if God will please, we'll continue with the personality of melancholic and phlegmatic.
Bwana atubariki sana. Amen.
May God bless us. Amen.